Karibu mwenyekiti.
Asante sana mama. Habari za hapo?
Nzuri tu, sijui za huko kwenu.
Nyumbani ni salama kabisa. Vipi huyu mmeo nimemkuta?
Bwana huyu katoka kuanzia alfajiri mpaka sasa haja.
Ameenda kwenye mihangaiko.
Kutafuta tena kilala ndani akaleta na.
Ah, namna kulala. Hapa kazi. Sasa shemeji, kilichonileta hapa mimi ni swala moja tu ambalo ni la msingi sana. Mazingira haya ambayo mnaishi hapa shemeji, sio mazingira rafiki kabisa kwa maisha ya binadamu. Sawa? Na ndio maana kutokana na hii hali nikaona hapana, siwezi nikaacha nikakaa tu kama mwenyekiti nikabweteka, nikaona niinuke mwenyewe. Sawa? Sasa hii hali sio nzuri, na ukichukulia kipindi hiki ni cha mvua sasa hivi, hii hali ndio huwa inasababisha milipuko ya magonjwa. Nafikiri unalitambua.
Nakuelewa.
Kwa hiyo sasa mimi siwezi nikalifumbia macho swala kama hili.
Mwenyekiti hata usijali. Mimi wakirudi tu nitawafushia hizo habari. Wala isikupe shida. Siku nyingine ukipitia tena hapa utakuta mazingira yote sawa.
Na hilo sio kwamba mpaka mtarajie kwamba mimi nikija hapa ndio nikuwe safi. Yaani nyinyi wenyewe mnatakiwa muhakikishe mnaishi sehemu ambayo ni salama.
Sawa mwenyekiti, hata usijali.
Sawa eh?
Nitafanyia usafi.
Kwa hiyo hilo ndio cha msingi. Sina lingine.
Hamna shida.
Au sio?
Hamna.
Basi mimi nashukuru. Mimi wacha niende.
Mwenyekiti, lakini tulikuwa tunaandaa ndani humo.
Hamna shida, nimejua nda.
Upate taarifa.
Siwezi, yani nipo tight sana. Majukumu.
Haya bwana mwenyekiti.
Hata neno.
Rahisi tu kuonana.
Haya, usijali. Sema wewe kwetu ndo. Karibu.
Haya, hapo nimesahau. Kuna semina ya uchangiaji damu salama. Hapa naenda kufanya shughuli zangu, endapo naelekea huko.
Ndio inahusiana na nini hiyo?
Yaani hii ina faida yake pia. Kujua afya yako na pia kuwachangia Watanzania wenzetu na wagonjwa wote waliokuwa mahospitalini.
Ndugu yangu. Kwa kweli mimi sina huo muda. Yaani muda sina, nimepona kabisa na kazi zangu za kufanya.
Lakini kwani tu ni kuwachangia damu wenzetu.
Yaani ndugu yangu nakushangaa sana. Kwa nini huo muda usitafute biashara ukafanya, eh? Kwa nini usitafute hela mpaka uende ukawachangia hao damu? Kwani hawana ndugu, majirani, eh? Au hawana wazazi?
Acha tu mimi niende bwana.
Okay, poa, sio mbaya.
Haya, salimia shangazi yako.
Haya, poa, karibu kwetu. Haya, bye.
Aha.
Hey.
Bwana mimi unavyoona hapa huu mguu ulikuwa kwako.
Uongo.
Nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Sasa hivi nashukuru kwamba tumekutana hapa.
Una sera gani?
Dickson, kinachonishangaza mimi sipati taarifa zako juu ya utendaji wa kazi pale mtaani kwako. Yaani sijapata ripoti yoyote kutoka kwako. Sasa mpaka najiuliza kwamba mjumbe Dickson ana tatizo gani?
Umemaliza?
Hilo mimi ndio swala langu.
Sasa sikiliza nikwambie. Unajua hizi issue ambazo za kujitolea mimi sizitaki. Ila issue za hela wewe uwaga unitafuti. Kwa hizi issue unaona za kawaida tu hizi za usafi wa mtaani ndio unanitafuta mimi, sijapenda.
Issue ndogo ndogo, swala la usafi wa mazingira ni issue ndogo.
Yaani wewe wa kunisaidia tu. Kweli wewe wa kunisaidia tu.
Maanisha nini?
Kwa sababu wewe nyumba imeuzwa mtaani kwangu. Mimi ndo mjumbe. Hela mmekula wenyewe, mmekula peke yenu. Wakati mimi mjumbe nipo. Wewe unafikiri ni swala zuri?
Kumbe unaongelea kuhusu nyumba ya Bwana Chaenga pale?
Ndio hiyo hiyo.
Bwana Dickson, mimi nina haki zangu. Sawa?
Ndio.
Na nafikiri hata wenyewe mpaka kubali kwamba mimi kwa mwenyekiti wenu hapa wa sababu. Sawa? Swala hili mimi nilikuwa na na fungu lako lipo. Fungu lako lipo. Sawa?
Yaani langu mimi.
Ndio maana yake. Kwa hiyo nilikuwa hapa nikutafute.
Na wewe nikuweke kuwa. Sawa bwana. Sasa hivi ninavyokuambia saa 11 wewe njoo ofisini.
We.
Hilo tutalimaliza.
Sasa bwana, wewe nije ofisini saa 11.
Saa 11.
Na mimi simwambii mtu.
Sawa.
Sasa unajua ukiwa unaenda hivi unaenda sawa, kwa sababu vijana wenyewe siku hizi nao wagumu. Vijana ukiwa yaani ukiwaambia masuala ya mazingira sijui nini wanakuwa wagumu kweli kweli.
Wewe sawa kujitolea.
Tatizo hamwakumbuki nyinyi pamoja hata na sisi wenyewe mnatutenga wakati wote tuko huko huko.
Bwana Dickson. Ndio. Kwa hiyo sasa hivi ndio. Hilo nikielewa. Utakapokuja ofisini tutajenga vizuri zaidi. Sawa, ila sawa na vijana ili mazingira ya hapa mtaani kwetu yawe tofauti na sehemu nyingine bwana. Mimi mwenyekiti na kipindi kile hiki unakiona kigumu kigumu, yaani kigumu vibaya. Sasa mimi nashukuru.
Ndio bwana.
Hapa sasa mimi tena inabidi nirudi.
Basi tena
Au sio? Basi hilo limekwisha.
unajua bwana, yaani siku zote
Mume wangu leo mwenyekiti kaja tena hapa. Alichokuja kukizungumza hapa baba ni kuhusu swala zima la usafi. Majani alivyotaota sijui na nini mifereji hiyo na nani nani maji inatakiwa isafishwe ili kunanili kutokomeza vizalio vya mbu. Kwa hiyo kapita kila nyumba leo anatangaza swala la usafi. Kaja hapa kanikosa ujumbe alioniachia kanikosa.
Kwa hiyo kaja mwenyekiti hapa, mmekaa vikao wenyewe, mmenijadili nyumba yangu chafu, sifagii, nazalisha mbu mimi huyo.
Amekuja tumekaa vikao au amekuja kuleta habari kama hizi nikufikishie wewe? Ina maana kakuulizia wewe kakukosa, kaniachia mimi kama mkeo.
Sasa sawa, hii sheria ya wapi? Kwa sababu ninavyojua mwenyekiti sio kazi yake, mjumbe ndio mwenye kazi ya kusambaza habari. Yeye kama nani? Hawa anakutaka huyo mwenyekiti.
Antake tena mimi mwenyekiti. Na wakati kaja kuleta habari kama hizi za au wewe hujazunguka huko ukasikia kwamba swala la usafi na kuhusu mazingira ya kuwekwa safi, mbona kama hivyo?
Kwa mwenyekiti sio mwanaume, mwanamke wewe. Sasa natamani kama tamani wanaume wengine.
Kubwa.
Anko, kwani humu ndani mwanamke nani?
Alafu haswa wewe ndio usafi asubuhi hutaki kufanya, ukinyanyuka wewe kiguu na njia. Sasa hivi ndio mwenyekiti kaja hivi. Ukishindwa kuzingatia hili na ubishi wako, utajuta mbeleni. Ukija ukikamata kwa polisi, mie sihangaiki kwa lolote wala kwa chochote. Watakufuata ndugu zako. Nimechoka. Mwanaume mbishi sana wewe.
Utandawazi unawachanganya huo, si ndio hivyo eh?
Utandawazi.
Utandawazi.
Hujaumwa ukalala ndani. Alafu sijui ukiumwa ukilala ndani atakayetafuta nani? Sina nguvu mimi ya kutafuta.
Tutaumwa wote mwaka huu.
Hivi mwenyekiti anatafuta nini bwana huyo?
Anakutafuta amekuja kusema.
Achana hizo vitu, bwana fanya mambo yangu mengine.
Mwanaume mbishi mbishi hii kwa ajili ya afya yetu. Na serikali ya sasa hivi sio ile iliyopita iliyoishaga. Hii ni nyingine baba. Cheza upotee, shauri yako. Mimi nishafikisha.
Mimi nasema hivi, hapa ndani hapa sifagii, sifanyi chochote hasa nimuone wewe ulimuona kaja ili kauzungumza habari.
mke wangu, kuna usemi wanasema Waswahili kwamba jasho la mtu haliliwi hivi hivi. Huo usemi ndo nimeuamini jana.
Maji.
Jana bwana, si nimekutana na mwenyekiti. Nimekutana naye tena ananiambia, oh, hivi afadhali tumekutana, nilikuwa na mpango kuja huku kwa kwako. Afadhali tumekutana. Nikamwambia unasemaje, una mpya gani? Anaanza kunilaumu. Eti wewe mbona taarifa zako siku hizi sizipati? Wajumbe wenzako taarifa zao nazipata kwa wakati. Wewe vipi? Mbona sikuelewi? Nikamwambia unielewi vipi? Oh, naona tu siku hizi kama umejitenga na siasa, si? Nikamwambia sikiliza nikwambie. Unajua mimi nimejitenga kwa sababu wewe unajua mwenyewe ulichokifanya. Akaniambia, oh, mimi nimefanya vipi? Eti alifanya kajisaulisha.
Jisaulisha kwa
Nikamwambia wewe hujui ulichofanya. Wewe si umeuza nyumba wewe. Mimi ulinipa hata shilingi 100. Oh, sasa unajua vitu vingine naifanya nalegeza mimi.
tatizo lako
Mimi mnyonge.
kwa tuseme hilo swala kulisikia au kuambiwa au
Sio sikulisikia, mimi nilifikiri atanipigia simu au atakuja hapa nyumbani kwa sababu nyumbani anapajua. Mimi mwenyewe nisingeshindwa kwenda pale kuanzisha timbwili pale ofisini. Mimi mkorofi. Hey.
tangu lini umeanza ukorofi wewe?
Ndio nakwambia sasa.
Au utoke ulipotoka uende ofisini ukaanza kufanya fujo?
Mimi mkorofi wewe. Basi bwana. Kwa hiyo katika kuongea ongea nikampa makavu yake, akaniambia basi saa 11 njoo ofisini.
Jana ndio maana nimechelewa kurudi. Na alafu ndio maana umekula vitu vile vitu vile vizuri. Ila bila elewa. Jana tusingekula hivi.
Kwa hiyo sasa hivi sielewa bado hiyo hela aliyokuwa amekupa kuna makubaliano yoyote au kakupa kubadilisha bajaji?
Si ile hela ya yeye kuuza bila mimi, kwa sababu siku hizi hela yoyote nyumba simeuzwa mtaa wangu, mimi si ndo mjumbe wa hapa. Kwa hiyo natakiwa na mimi nipate percent hata kidogo.
Kwa hiyo ile ndo percent tulokula jana.
Alafu kuna kitu nitaka nisahau. Kaniambiaje kwamba niwahamasishe wananchi wa mtaa wangu kwamba kuhusu swala la usafi.
Hilo ndio neno mume wangu. Hapa inaweza katokea papi matokeo nikauka.
Ndio.
Tumeshirikiana ukanya. Ndio nilikuwa nakwambia kwamba mke wa mjumbe pia hajavalishwa na mume wake.
Itakuwa vichekesho. Watu watacheka mpaka basi.
Hilo neno mume wangu.
Sasa ndio hivyo. Kwa hiyo hao vijana na wasubiri hapa, wakija tuzungumze nao, tuanze sasa kuingia mitaani.
Yangu. Mwenyekiti bwana mimi namkubali. Anafanya kazi vizuri mpaka unasikia raha. Yaani anajitolea. Anafanya kazi kwa ustadi yani wa juu.
Anajitolea sana.
Lakini sasa ana kitu kimoja. Yaani sijui mbinafsi.
Kivipi?
Hivi unabaika nyumba ya Chenga imeuzwa?
We!
Imeuzwa.
Ile nyumba ya Chaenga imeuzwa?
Imeuzwa.
Nani kaiuza?
Si mwenyekiti. Lakini cha kushangaza nyumba imeuzwa, mjumbe hajui, asilimia yake mjumbe hajapata, mwenyekiti zote kazipiga. Sasa sio ubinafsi huo?
Unajua nini mume wangu? Ila mume wangu sishangai. Maana wajumbe sasa hivi wanaonewa. Wenyekiti wanapenda wao wawe nacho, lakini wajumbe wakose. Yaani wanateseka vibaya sana. Na wajumbe nao wanatakiwa sasa hivi wajifungue akili.
Itakiwa waelimishwe kwa sababu ni haki yao, asilimia ya mjumbe inamuhusu. Ikiuzwa kitu kwenye mtaa, mjumbe anahusika. Kwa sababu yeye kwanza ndio mwenye watu.
Wajumbe nao sasa hivi wanatakiwa waelimike. Kwanza wasizidiwe na mwenyekiti. Sasa hivi mwenyekiti mimi vipi mama? Tumbo? Tumbo limeharibika.
Mama vipi tena?
Linakuuma umaje? Nini tena?
Tumbo. Tumbo.
Tumbo.
Tumbo.
Peleke wewe mama, peleke ndani basi.
Basi jikaze, tumbo ukubwa tena.
Hapana.
Basi kaa vizuri, nyanyuke.
Peleke ndani.
Jitahidi basi. Utena huu.
Tumbo.
Haya. Basi jikaze. Jamani, hela zenyewe hamna.
Tumbo.
Haya, jikaze. Toka hapa.
Sio mimba kweli. Odi. Mke wangu. Kichwa kinaniuma, si nifanyeje? Ashindwa hata. Ngala mjomba wangu anaumwa, afu hela nyie ndio sina. Yaani ningekuwa na hela bora ningempeleka nani kwa mganga kienyeji.
Yaani mume wangu huumii kama ninavyoumia mimi. Cha kwanza kinachoniumiza, hela hatuna, notice tumeshapewa na ndo tumesha. Mtoto ndani anaumwa ni vibaya. Cha kumsaidia sina, tumebaki tu hapa sasa tunaangaliana, ni akili vichwa vinauma, kuwaza kuwaza na mimi na mpaka sasa hivi sielewi hata nafanya nini.
Yaani kinachoniuma hela sina. Ningekuwa na hela.
Nafikiri kuwaita kwangu kuna maana kubwa sana. Swala niloita ni swala moja la usafi wa mazingira. Manake sasa hivi ukipita mazingira yetu hayako vizuri. Yaani hayako vizuri kabisa, yani vijana wenzangu. Sasa mimi mwenyekiti kaniita jana. Kuniita kaniambia swala la mazingira. Alichoniambia wewe zungumza na vijana. Sawa eh? Zungumza na vijana tuongee nao kuhusu kuhamasisha swala la kufanya usafi.
Jumbe, je, kitokea mazingira mengine unajua tusitue.
Naam.
Lakini kitokea mazingira ya kawaida, unajifanya ni mkweli sana kwetu sisi.
Hapo ni kweli.
Tunavokaa maskani unatudharau sana unajua.
Ni kweli hapo vijana na maendeleo. Hakuna hata siku moja wewe na mwenyekiti wako mkaita kikao cha maendeleo ya vijana. Sisi vijana hatuna kazi. Eh? Tumekaa tu vijiweni tunavuta unga, kisa tunaitwa eti ni wana maskani. Wana maskani ina maana sisi hatutaki kazi. Tunahitaji kazi lakini hatuna, tunavuta unga. Tunatumia sasa hivi mpaka vile vidonge vile vivalium. Ina maana muda wote sisi tumelewa kwa sababu tupunguze mawazo. Serikali yetu nyinyi mnatusaidia nini? Wewe kama mjumbe na mwenyekiti mnatusaidia kitu gani?
Vijana wangu, mimi nimewasikia. Hayo ni malalamiko yenu, mimi nimeyapata. Mimi kama mjumbe ambaye mlionichagua mkaona Diki anafaa kuwa mjumbe wetu, mimi nitafikisha sehemu husika. Nitafikisha kwa mwenyekiti wangu. Bwana mwenyekiti, mimi vijana nimekutana nao. Kukutana nao vijana, malalamiko yao ni haya na haya na haya. Kwa hiyo wewe yafikishe kule ngazi za juu. Kwa hiyo mimi nachoambia nitamfikishia yeye, yeye atafikisha ngazi husika. Ila na nini nachoomba, muhamasishe na vijana wenzenu. Kumbukeni mtu ni afya jamani. Kwa sababu kuna magonjwa siku hizi. Kuna kipindupindu, sijui kuna yani kuna magonjwa milipuko yapo mingi, ipo mingi.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba sasa hivi kila kitu kitakuwa sawa?
Kwa hiyo yani hakuna tatizo, hakuna shida. Niaminini mimi mjumbe wenu Diki mlonichagua.
Maskani mtafika?
Yani swala la maskani sio la nini, nyinyi nawapa kazi hiyo, muhamasishe na vijana wengine ili tuwe wengi katika mchakato, kwa sababu na sisi wenyewe tutafanya usafi. Mimi pamoja na mwenyekiti wangu lazima tushughulike na sisi tufanye usafi, nikianzia hapa kwangu mpaka sehemu nyingine.
Ah bwana kwanza.
Wapi tena sasa hizi?
Ah bwana. Huu mtaa unajua ndugu yangu sio mzuri. Yaani mtaa ni mbaya, sijawahi kuona mtaa mbaya kama huu.
Unamaanisha nini?
Watu wananongwa na roho ya. Yaani roho za yaani sielewi si kwa nini unafanyana hivi. Asione mtu kapendeza jamani. Mbona unafanyana hivi mwenyekiti?
Tatizo gani?
Wewe sio na mjomba wangu ule. Anaumwa tumbo gani ghafla tumbo limshika anaumwa. Unajua huu mtaa ni mbaya sana yani mtaa.
Kwa hiyo yaani unamaanisha nini?
Wewe unajua mjomba wangu. Sikalogwa.
Bwana Kisunga, mimi nilikuwa naomba uondoe hizo imani za kishirikina. Sawa, hizo ni amani nini, imani potofu sana. Nachokuomba mchukue mpwa wako mpeleke hospitalini.
Mimi mwenyewe najua huu, yani nikimpeleka sasa mimi nampoteza. Unaona mfuko huu? Nimeenda kununua dawa maduka ya asili, nimeenda kuchukua dawa za kienyeji. Naenda kumchemshia na nakunywa na anapona. Lakini mimi hawaniwezi.
Basi sawa, mimi nafikiri wewe umechanganyikiwa. Wewe nenda. Sawa, najua sasa hivi wewe umevurugwa hapa.
Mwenyekiti, haina shida. Ngoja mniache niende kwanza. Nikamtibie mpwangu afu narudi.
Basi haina shida. Mimi najua sasa hivi umevurugwa.
Hamna.
Haya.
Huu mtaa.
Basi.
Mke wangu, nimeamini kweli uongozi ni changamoto kubwa sana, yaani changamoto kubwa sana.
Kwa nini?
Nilivyokaa na vijana ndo nimegundua hilo, maana nilikuwa silijui, ila nilivyokaa nao kuongea nao ndo nimegundua hilo.
Itakuwa kuna kitu umeona.
Yaani vijana wana malalamiko yao, nashangaa kwa nini siku zote hawasemi, ndo wameyasema jana ni baada ya kukaa nao.
Yaani kumbe wana vitu mitaani huku.
Kwa sababu kitu kimoja mume wangu. Unajua vijana mmewasahau sana. Mnalijua hilo? Vijana pia wana mchango wao. Usiwaone wamekaa maskani kule wanavuta bangi, wanavuta nini, wanafanya nini matukio ajabu ajabu, kwa sababu nyinyi serikali pia mnawatupa.
Okay. Wewe unapenda labda au wewe unaona tuwafanyie nini vijana unavyotaka wewe?
Mimi naweza nikawa na wazo lakini siwezi nikalitoa kwa nikikupa wewe ndio ulifanya na kazi, lakini mume wangu kitu kimoja mbishi sana. Sana.
Kwa sababu kila kijana anatakiwa ajitambue. Kwa sababu karibu bwana.
Mwana Dickson. Asante sana.
Karibu bwana.
Asante.
Karibu.
Naona mmejipumzisha.
Bwana we. Unajua tuna nyendo saizi. Tupo tu nyumbani hapa.
Ndio.
Karibu bwana.
Asante sana.
Mwenyekiti wangu.
Ah.
Vipi bwana?
Sasa habari za leo?
Safi kwema.
Habari za hapa.
Salama.
Naona huko.
Nipo bwana.
Shemeji. Habari za leo. Vipi? Ndio bwana Dickson.
Bwana niambie bwana ndugu yangu.
Mbona kimya kimezidi sasa?
Ni kweli hilo unalosema la kimya, lakini kwamba mimi nilikuwa nasubiri nikutane na vijana. Sawa eh? Lakini nashukuru Mungu vijana nimewaita, wamekubali, nimezungumza nao.
Wameelewa.
Wameelewa, lakini wana malalamiko yao.
Malalamiko gani?
Yaani wanasema hivi kwamba sisi tunawasahau.
Kuwasahau kivipi?
Yaani kwamba kuhusu ajira yani.
Shemeji, naomba mnisikilize kwa makini. Bwana Dickson, mimi nafikiri wewe mwenyewe unatambua kabisa.
Ndio.
Sisi tuna utaratibu hapa, tunapokuwa na vikao vyetu huwa tunatoa kijana kwa ajili ya kutangaza, maanake kuhamasisha swala la vikao. Na mimi napokuwa naandaa vikao, lengo na madhumuni ili tupokee kero za wananchi wetu. Lakini vijana hao wamekuwa wao ndio wanajiweka pembeni. Sasa leo ukiniambia tunawasahau, na wasahau kivipi? Hakuna ajira za hivyo za kufuatana nyumbani.
Lakini unajua sisi, wewe unafahamu katika mambo yetu yote tunawatumia wao vijana. Mimi wameniambia nifikishe hizi taarifa, na mimi nimewaahidi kwamba taarifa nitazifikisha kwako, then ziende huko kwenye ngazi husika.
Nimeshakuelewa.
Sasa wewe usiniangushe bwana.
Mimi nimeshakuelewa. Na mimi sasa nataka nikwambie kitu kimoja labda.
Ndio.
Shemeji, nisikilize kwa makini. Cha kufanya hapa, hawa vijana kwa sababu wao wamekuwa wazito kuja katika vikao. Sasa inabidi tutumie nguvu za ziada. Hawa vijana sasa itabidi mimi nafikiri sisi tuwapate vijiweni kwao, kwenye maskani kwao, kwenda kuwahamasisha ili tuende nao sawa.
Maskani yani ya maisha.
Sawa eh?
Sawa.
Ehe.
Kwa hiyo mimi yote kwa yote vijana wamekubali, lakini wamesema nao tuangalie kwa masuala yao. Umeona? Kwa hiyo mimi nikawaahidi kwamba taarifa nitazifikisha kwako, na bahati nzuri leo umekuja mwenyewe kwamba vijana mimi nimekutana nao na nimewaconvince wawashawishi wengine, mradi swala lifanye liende sawa.
Sawa. Basi hilo halina shida, na ndio maana nimeongea hivyo.
Nashukuru Mungu mbaya wangu nimeugundua. Na ndio kalama niliopewa hiyo.
Nani? Ni nani?
Sina kuuliza. Sio bibi mkosa kuumbwa.
Wewe umejuaje kama mimi amemloga?
Dalili za mtu mchawi ziko hizo tatu. Na yule bibi anazo zote. Dalili ya kwanza, yule bibi ni mzee sana. Dalili ya pili ni mjane. Dalili ya tatu, macho yake mekundu. Hiyo dalili tosha za mtu kuwa mchawi.
No. Kumuona mtu sijui ni mzee, macho ni mekundu, sijui ni hivyo, utamtuhumuje mtu kwa kumtazama uso wake tu uanze kumtwika hilo lote kwamba yeye ndio mbaya? Unajuaje?
Kwa hiyo unajua yule bibi sio mchawi. Alafu nakaona haitoshi. Sikana tena kamloga mjomba wangu, anataka tena kule tumetoka kule, anakuja tena mpaka huko. Sasa kumfuata nani tena huko? Mimi haniwezi, mimi mti mkavu uchimbwi dawa. Mimi ndo kisunga. Najua nilikotoka mimi. Atakufa vibaya yule bibi.
Mimi kila ninachokiongea kwako wewe ni vibaya. Sawa eh? Mimi sasa hivi sitaongea lolote. Nakusikiliza wewe, ndio kichwa cha familia, wewe ndio mwanaume. Mimi nitabaki kuwa mwanamke. Sina la kuongea mpaka hapo, nakusikiliza wewe.
Mbona alijua kama mimi ndo mwanaume? Sasa unachotaka kuongea nataka kuongea nini?
Mimi nitabaki kuwa mwanamke siku zote, siwezi kubadilika.
Na siku zote mwanamke ni mwanamke tu.
Kata kama
Saba.
Saba bado nje.
chafuta.
Kwa hiyo tumeelewana wasee.
Ah.
Sio kweli bwana. Bwana, mimi nakupinga kwa sababu hilo mwanangu. Niulize kwa sababu gani nakupinga? Yaani kwamba sisi usafi tufanye sisi, kwamba ela wale wengine. Hilo kwa inakuingia akilini hilo. Eh? Na kwanza masuala usafi sio sisi, masuala usafi mabwana afya. Au uongo? Wanapita huku makwetu huko.
Oa.
Wanapita huku makwetu huko.
Oa wewe.
Na bado wanachukua. Wewe nini?
Sikiliza kwanza. Tukae maskani na tukapotoshana.
Vipi?
Umenisikia? Swala la mazingira kuweka safi ni swala la binadamu.
Ongea.
Yaani popote anapokaa binadamu lazima mazingira yawe safi. Umeelewa mdogo wangu? Sasa unapokuja hapo unapotosha kwamba watu wasifanye usafi kwa sababu wewe ushapiga ndumu sasa hivi, sio hivyo. Na usafi tunatakiwa tukusanye nyumbani kwetu tupeleke sehemu husika.
Huyu anaongea nini bwana huyu?
Tatizo mjomba huyo anayumba na mada zake anazozileta Mkesto kutokana na vipi?
Sikia.
Usafi, magari kibao anabeba takataka mtaani anakuja, sisi tunachukua usafi tunapakia, anapeleka lori.
Na hela tunalipa.
Huku tunatoa na pamoja hapo hapo sisi tufanye usafi.
Na tubebe usafi tupeke huko za mitaa kwa nini?
Wewe Mkesto na wewe sisi tumekuwa mang'ombe.
Mimi nitawezaje? Na
Hawana kama
Sisi hapa tunatafuta hela kwa penyewe tushaliwa kamari.
mimi ndo maana nikampinga. Oh, asema nini umesikia?
sema tuushia bwana.
Tunatuambia mada za usafi Mkesto.
Sikilizeni wadogo zangu.
Umesikia Mkesto si shari wa kamari ujue, mwambie nyamaze kimya.
Oa wadogo zangu sikilizeni wewe.
Wewe umeongea.
Achana naye bwana wewe Mkesto bwana na
Wewe umeongea, lakini sio wewe.
Wewe dogo utajua nini wewe?
watembezee bangi.
Wewe dogo utajua nini?
Wewe unaongea nini?
Wewe mwenyewe unajua nini bwana kausha, penyewe tushaliwa kamari.
Wewe dogo yani hapo ulipo unacheza kamari tu lakini hujui chochote kinachoendelea sasa hivi.
Oa. Ujue la kula watu wengine ujue.
Tushaliwa kamari mjomba.
Alafu sisi tunapiga kelele. Alafu vipi nyama zetu tufanye yetu.
Tunapiga kelele. Amen. Mimi nakwambia mjomba atupigia kelele.
Nyie nini bwana, nyi masela bwana.
Atupigia kelele.
Ah.
Tembezana yeye kwa wenyewe hapa.
Kuja yenyewe anakuja juu sana tupiga mtembezee sigara mkesto.
Mjumbe serikali za mitaa sijui nani atajua mwenyewe na maisha yake. Hela wanakula wao, vitambo wanatoka wao. Sisi tunakona tunakula mibange tu. Oh, wewe ushakupata hela wewe.
Yaani hujaelewa serikali wanapokuambia maana usafi. Wewe kwa sababu unabisha haujui maana usafi ni nini. Sio wewe unatakiwa uchukue takataka unaikusanya na unaipeleka sehemu maalum.
Msikilizeni, msikilizeni.
Sio kwamba wewe uchukue takataka upeleke dampo au upeleke sehemu gani. Kuna makampuni yanahusika na kubeba takataka. Ushasikia? Sio kwamba wewe unabeba na unapeleka huko unapopeleka dampo. Unakusanya unapeleka sehemu ndio makampuni yanapita.
Uboi, kwani sisi tumeletwa kwa ajili gani?
Sasa sitaje nyumbani kwako.
Hapo sasa muulize sasa.
Sitaje nyumbani kwako.
Sio unabishabisha.
Sitaje nyumbani kwako.
Sasa nakaje wapi? Wanakuja nyumbani kwetu wanachukua bukubuku za takataka cha kwanza.
Wewe ndio unatakiwa ukusanye.
Na bado, yaani sisi ndio tufanye usafi vipi? Oa, vipi?
Poa, tuachane mambo ya takataka. Kwa sababu tusije tukaharibu kijiwe.
Chala dai bila kwambia Mkesto.
Ah, shemeji.
Sasa hivi shehe.
Nzuri za leo.
Salama za huko?
Safi, habari za hapa?
Tunashukuru.
Ndio.
Huyu bwana katoka.
Atoka sawa.
Karibu shehe.
Ah, asante shemeji.
Oh, ish. Karibu shehe.
Asante sana.
Za huko?
Nzuri. Poleni sana.
Tumeshapoa.
Kwa hiyo anaendeleaje mgonjwa?
Nashukuru Mungu hali ya mgonjwa kidogo afadhali tofauti na mwanzo, japo tumemchemshia vijidawa hapo tumempa, lakini bado bado ndio hivyo hivyo.
Ah, lakini shemeji, kuna kitu mimi kwa kweli mume wako ananishangaza sana na sijakipenda. Kwa nini naongea hivi? Mume wako nilikutana naye jana, ndio akaniambia kwamba mkwe wake anaumwa. Nilipomuuliza anasumbuliwa na nini, akaniambia anasumbuliwa na tumbo. Nikamwambia je, umeshampeleka hospitalini mtoto? Akaniambia nimpeleke hospitalini ili iweje? Wakati mimi naelewa yule mtoto anasumbuliwa na kitu gani. Nikamwambia anasumbuliwa na nini? Ananiambia mpwa wangu wamemloga pale mtaani. Sasa hivyo kitu sijakipenda, na iko kitu ndio kilichonifanya mimi nije hapa, na ilikuwa nije jana ile ile, lakini tu kutokana na masuala ya serikali kidogo nikawa nimebana. Ndio nimeona nije leo hapa kwanza nijue hali ya mgonjwa inavyoendelea, alafu kujua je kuna taratibu gani amezifanya, kwamba je peleka hospitalini mtoto.
Kiukweli shemeji, hospitali hatujampeleka. Asipokuwa mume wako alitoka huko akaja na vijidawa vya nanilii Ndio hivyo tumemchemshia vijiji hapo ndo tumemnywesha. Ndio hivyo namsikilizia sasa hivi kapona kidogo.
Kwa hiyo kwamba pale jana yeye ndo alikuwa ameenda kumchukulia dawa hizo katika madawa ya asili, ndio?
Ndio.
Sawa. Sasa shemeji, mimi nafikiri ushauri wangu mimi ni huo. Umeelewa eh?
Sawa.
Na naamini kabisa nyinyi wanawake mna nafasi kubwa sana kwetu sisi wanaume. Sawa eh? Ushauri wako wewe naamini kabisa huyu bwana ataufanyia kazi.
Sawa shemeji. Maneno yako nimeyasikia na ushauri wako nimeuelewa. Akija mume wangu nitajaribu kukaa naye chini na kumshauri, kisha tumchukue mtoto tumpeleke hospitali. Ila nashukuru sana kwa msaada wako ulionyesha.
Mimi ni jukumu langu. Sawa.
Haya, hamna neno, lakini shemeji ndio umerudi, yani ndio umekuja hapa. Na mimi niko kwenye ndani huko kidogo.
Ah, usijali. Usijali.
Hata maji ya kunywa hivi.
Ah, maji ya kunywa. Nitakunywa siku nyingine.
Haya shemeji, wasalimie.
Hamna shida.
Haya.
Oa. Mimi nimekaa nimesubiri maskani leo nikafikiria jambo hili jambo moja. Unajua tunapokaa maskani muda wote tunapoteza. Nawaambia kabisa.
Yeah.
Na siku zote hatuwezi kuwa hivi hivi, unajua maisha yanafanya yanabadilika.
Maisha yanaenda.
Sasa sikiliza, mimi nimefikiria jambo hili moja tuweze kulifanya.
Ya kweli mwanangu.
Tuanzisheni vikundi kama vijana.
Kundi gani?
Kundi gani?
Yaani vikundi mradi tuonyeshe kwamba sisi tuna uwezo wa kufanya kazi kwa kujifanya, kwa kujitegemea.
Kwa kujitegemea. Yeah.
Kivipi yani? Sasa kivipi? Yaani tunatakiwa kama tunapata mashine ya kuosha magari au tunapata matofali.
Bali
Lakini hivyo vitu tunavipataje?
subiri kwanza. Hivyo vifaa vinapatikana vipi wakati sisi wenyewe hapa tumekaa hata simu hatuna?
Umesikia? Yaani kwa siku ya leo mlivyoongea, leo ndio mmeongea mada. Lakini siku zote mnaongeaga upuzi.
Hii ndiyo mada, lakini mimi bado sijaielewa.
Sikia, tukiweza kutoka hapa, tukiweza kwenda kwa mwenyekiti, hivyo vitu vinawezekana kupatikana.
Na mimi bado sielewa kabisa mkesto. Sawa.
Nisikilize sasa, hivyo vitu unasema vinatoka kwa mwenyekiti, pigi kacho. Pale vitu pale mwenyekiti kaviweka ndani au tutapataje? Mimi sikuelewi.
Sikia. Hapo mkesto hapo ndio
Inabidi twende kwa mwenyekiti.
Kwa mwenyekiti
jambo la kuongea.
Oya, yani vipi unajua nilivyomuelewa huyu hapa?
Eh.
Yaani kwamba vipi hapa tunapokaa maskani tunapoteza muda.
Ndio. Ya. Ya muda.
Alafu tunapoteza maskani inazidi kupoteza muda na yani vipi watu wanapotuona na kwa uka. Sasa hapo unajua cha msingi vipi?
Haukamwe, amini mwanangu.
Yaani kwamba si tutoke au si tukitoka tuingie wapi?
Yeah.
Mguu wetu mguu wenu mpaka kwa mwenyekiti. Kwa mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Tukifika kwa mwenyekiti tunamueleza bwana mwenyekiti, si wenyewe tumekaa tumeona nini na nini na nini ya inabidi
Eh.
Yausho.
tufanye vipi? Tusaidie hata vitendea kazi. Unajua wenyewe tuanze kupiga kazi.
Kabisa. Ndio.
Hata kama matoroli tukianza kukusanya takataka baridi, hata kitu pale kwa usafi po mradi tu tupate ajira.
Toka maskani kupoteza muda tu. Hilo naonaje mwana?
Hapo mimi tayari nishaelewa. Sema nini? Kwa sababu Waswahili wanasema kwamba umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu.
Dhaifu.
Kwa hiyo sisi wote hapa tulipo tushikane wote kwa pamoja, tuendeni hadi wapi? Kwa mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Umeelewa jamani masela?
Ndio.
Haya.
Kabisa.
Kweli kabisa.
Na kingine
Sasa jina hilo jina
jina eh. Sikieni za akili ya pasta hapa. Kitonga hapo mtaelewi.
Hilo jina Kitonga sio jina zuri. Hata kwa mwenyekiti ukimpeka jina lako anaweza akakataa hilo jina Kitonga. Hapa inabidi hapa tujite vijana maendeleo. Hata mwenyekiti hilo jina anaweza akalikubali akatunga mkono.
Amini kabisa.
Bora kijana maendeleo.
Vijana maendeleo.
Hapo mwenyekiti anasupport.
Vijana maendeleo.
Sio kitoka tena.
Hilo kidogo zuri. Umesikia kesho kijana maendeleo.
Bora leo vijana na maendeleo.
Una shoti
Tapona. Mume wangu. Mume wangu.
Naam. Kuna nini tena huko?
Njoo.
Eh?
Njoo tena. Mbona kama hivyo? Nakuita vizuri, unaitika vibaya. Hali ya huyu sielewelewi. Naona na joto kali.
Ngoja niangalie. Ni malaria hii. Hii ni malaria. Ngoja malaria yake inakimbilia tumboni huyo.
Sasa tutafanyaje?
Ngoja niende dukani kachukue dawa, sasa mimi narudi.
Basi.
Sema kuna shida ya mjumbe.
Shida gani tena?
Basi unajua vijana tumekaa, tumefikiria. Tumebaki tuanzishe kikundi cha kutafuta kazi. Ndio nimeamua kuja kwa mjumbe.
Jamani, kiukweli kwa mjumbe hapana. Labda tu kuna njia zingine zipo za kufanya na mkaweza mkapeleka hayo masuala yenu. Lakini kwa mjumbe hapa kikweli asizani.
Basi sawa, ndio hilo sema.
Basi sawa mwanangu, karibu.
Mimi nafikiri umejionea mwenyewe
Yani kweli.
wananchi walivyokuwa wagumu, walivyokuwa na vichwa vigumu yani. Mtu anachukua kabisa matakataka, mauchafu yake huko anakuja kutupa katika ule mfereji pale. Hajui madhara yake ni nini pale. Hivi vitu vinavyokuja kutuletea milipuko ya magonjwa hapa mtaani. Unaona bwana? Lakini mimi labda mjumbe nataka nikwambie kitu kimoja. Na hili kama nikulaumu wewe bila kupepesa macho.
Mimi tena.
Kwa sababu gani? Ina maana wewe wale watu wanachukua ile mikungu ya ndizi ile wanatupa pale, wewe uoni ile? Na lile ni eneo lako kabisa.
Mimi labda niseme kitu. Inawezekana wananchi hawana elimu ya kutosha juu ya usafi wa mazingira yao yanayowazunguka.
Elimu basi sawa. Mimi nafikiri hakuna sababu ya kulaumiana sana. Lakini cha msingi sasa tuhakikishe tu uhamasishaji ili hawa wananchi wetu wajitokeze kwa wingi siku hiyo ya usafi. Kwa sababu gani? Siku hiyo kutakuwa na viongozi mbalimbali.
Ndio.
Afisa mtendaji atakuwepo na kutakuwa pia na baadhi ya viongozi wa mashirika mengine binafsi. Naona bwana. Kwa hiyo elimu itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo wakijitokeza kwa wingi, nafikiri itakuwa ni faida kubwa. Na vile vile nachotaka kukusisitizia hapa bwana mjumbe, siku hiyo ya usafi hiyo, yani action ya kwanza tunaenda kuanzia usafi pale.
Mimi mwenyekiti ninakuelewa au nimekuelewa.
Basi vizuri.
Lengo sisi tujenge wananchi wetu ili mradi waende katika ustakabali wa usafi. Yaani usafi kwa kwenda mbele.
Basi hilo halina shida.
Basi sawa.
Mwanangu Kiboi. Kumbuka kama tuliongea pale.
Kwanza kuna maji haya.
Mimi nimetoka nimeenda kwa mjumbe mwanangu. Sasa mjumbe sijakuta nakuta mke wake. Unanielewa? Mke wake nimemuelezea tulichoongea sisi masela. Atuelewa kiukweli. Lakini tumewahi. Inabidi twende kwa mjumbe wote. Atuandikie barua kwa mwenyekiti.
Kacha, sikiza, mimi najua kila kitu. Ushanisikia? Mimi najua kila kitu. Nyinyi mimi nimekuja kuwapa idea tu. Au mambo mengine yote mimi naelewa. Na mjumbe hawezi kutusaidia sisi chochote. Umeona? Mjumbe sasa atakuwa atupe barua kwamba katuamini vijana wake ili mradi iweze kufika sehemu inayotakiwa. Umesikia? Na tukifika kwa mwenyekiti, tukifikisha barua kwa mwenyekiti, tunatakiwa mwenyekiti ndio tumuelezee shida zetu sisi zote ambazo vitu tunavyovihitaji. Umesikia?
Muelezee.
Yeye ndo atasaini, alafu atatuandikia barua ambayo inaitwa proposal. Sisi hatuna uwezo wa kuiandika ile, ambayo ndo atatuombea sisi. Ushaelewa mdogo wangu?
Hapo nimekuelewa.
Sasa mimi niko ndani.
Karibu. Mimi nipo nasikiliza dogo zangu niongele nifanye mazingira yangu.
Basi poa.
Karibu, tuko huku.
Asante sana shemeji.
Karibu mwenyekiti.
Asante. Vipi?
Safi mwenyekiti, karibu. Za huko.
Nzuri vipi?
Za hapa namshukuru Mungu.
Mnaendeleaje?
Mgonjwa hali yake ndio hivyo hivyo, lakini kidogo ameendelea vizuri.
Kwa hiyo mmefanya utaratibu gani mpaka sasa?
Sasa hivi nashukuru Mungu, huyo sasa hivi anatumia dawa ya malaria.
Kwa dawa za malaria. Kwa hiyo ana malaria ngapi?
Kiukweli bwana mkubwa ndo anaelewa malaria ngapi, kwa sababu yeye ni mtu wa zamani. Kamwangalia tu kwa kumpima kwa macho kaelewa.
Kwa hiyo shemeji, kama kweli mmegundua ana malaria na mmempa dawa za malaria, Na mpaka hivi sasa hajapona. Amjiulizi hapo.
Kiukweli hapo nashindwa hata la kuzungumza kwa sababu kila kitu anakijua yeye, kila kitu anaweza yeye. Sasa mimi siwezi kujua kwamba kwa nini hajapona na sasa hivi anawaza nini. Hapa ndo nasubiri ametoka yeye, ameenda kutafuta huko kwamba akija atakuja na lipi tena.
Okay. Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mwambie mume wako na wewe mwenyewe pia, msifanye masiala na maisha ya binadamu. Sawa? Kitendo cha kumpima mgonjwa kwa macho na kuenda kuchukua dawa tu kumpa anywe inaweza ikapelekea kifo cha mgonjwa, na hiyo itakuja kuwaweka sehemu mbaya.
Sawa shemeji, nimekuelewa. Lakini ningeomba kwa sababu wewe ni mwenyekiti mzuri na unapenda watu wako, unatushauri vizuri kama hivyo, umetutembelea, unatujulia hali, tunashukuru. Ila sasa juzi nimemweleza swala lile la kuhusu kupeleka hospitali, ikawa mgogoro ndani ya nyumba, mpaka sasa hivi ndoa yangu sina amani nayo, imeingia shubiri kabisa. Matokeo yake anakuja kuniambia mimi natembea na wewe, na isitoshe, kwa nini wewe kila akitoka wewe ndo unakuja hapa kuzungumza na mimi? Tuna ajenda gani? Kingine kinachofuata, mimi nakuomba tu ukiwa kama mwenyekiti unisaidie hili, umuite yule bwana ukae naye chini, ujaribu kuzungumza naye, pengine anaweza akakuelewa wewe, lakini mimi hanielewi kabisa chochote kile zaidi ya ugomvi ugomvi.
Sasa shemeji, mimi ujue niko tofauti sana. Mwenyekiti, mimi niko tofauti na wenyekiti wengine, kwa sababu mimi ingekuwa kama hao wengine, mimi saizi itakiwa niwe ofisini, lakini mimi sipo hivyo. Utaratibu wangu mimi kila kukicha nikishafika ofisini pale, nikiweka mazingira vizuri, ninachokifanya mimi kuwatembelea wananchi wangu, kujua nini matatizo, na kwa sababu hili nalifanya hivi kutokana na hiyo operation ya nini ya usafi hapa mtaani, siwezi kukaa ofisini. Sasa kama mmeo ananifikiria hivi, basi hilo mimi naacha, lakini naomba umwambie swala la kununua dawa kienyeji kumpa mgonjwa kunywa itakuja kumkosti. Naongea nikiwa kama mwenyekiti.
Lakini shemeji, mimi nataka niongee kitu kimoja, yaani ungenisaidia kubwa zaidi kwamba ukutane naye uso kwa uso, ujaribu kumshauri wewe kwamba mimi nahitaji, lakini ukiniambia mimi tena nimwambie, kwa kweli hapana. Mwisho wa siku atanipiga. Amekuwa mkali, anaacha kama pilipili.
Haina shida kama naona muogopa mume wako, mimi kama mwenyekiti nitajua mimi jinsi gani ya kufanya na kukutana naye kumkanya katika hili. Lakini angalieni sana hili swala, sio swala la kucheza cheza.
Nitashukuru. Sawa sawa sawa, mwenyekiti, karibu.
Mimi naenda.
Imani na wewe anti yangu, jaribu kidogo kuongea na mjomba wako, maanake nimeongea naye mimi yeye anisikii. Sasa jaribu na wewe, hata japo unaumwa, ila jitahidi kuzungumza na mjomba wako leo, kwa sababu ukikaa kimya wewe ndo unateseka, wewe ndo unaumia. Jaribu kumkalisha chini, uzungumze na mjomba wako, angalau atakuelewa. Ana mambo ya kale yule. Sasa ukikaa kimya, nikiwa mimi tu na mimi nimechoka.
Mjumbe. Ah, karibuni vijana wangu. Karibuni.
Hivi mjumbe?
Safi, habari.
Safi.
Karibuni bwana.
Naona anatii sheria bila shughuli.
Ah bwana, si unajua mambo ya usafi haya. Sasa hivi usafi tu. Karibuni.
Bwana mjumbe, sisi tumefuata mzigo wetu.
Mzigo? Mzigo gani?
Kwa bibi mkubwa hajakwambia?
Ah ah, mimi sikupewa taarifa yani.
Basi mjumbe, kama vijana tulikaa chini na kutafakari, tukaanzisha kikundi chetu ambacho kinaitwa Vijana na Maendeleo.
Kikundi kipi? Ah, vijana na maendeleo.
Tulitaka barua, lengo la barua kama sisi vijana tulikaa chini na tukatafakari, tukaamua tujiajiri wenyewe kama sisi kama vijana.
Ninyi vijana.
Ndio. Sasa tulikuwa tunataka msaada, tupate mashine ya kufagilia matofali na tuweze kuosha magari. Kwa hiyo tutaka barua kwako ili tufike.
Ah. Vijana, mimi napenda hivyo hivyo vijana wangu. Hilo swala barua mmepata. Ondoeni hofu kabisa. Ila mke wangu yeye katoka sasa hivi. Akirudi mimi nitamwambia waandikie, maana unajua mimi masuala ya kuandika nimemwachia mke wangu kabisa, yani mimi sitaki kushikashika peni wala daftari, nimemwachia yeye. Kwa hiyo akisharudi mimi nitamwambia waandikie. Mkija mkimkuta yeye sawa, atawapa hata mimi sawa. Yani nyinyi haina shida vijana wangu. Hilo ondoeni hofu, limepita hilo.
Basi kwa anayopata maana unajua
Ah, msijali.
Yaani nyinyi barua mmepata vijana wangu. Ondoeni hofu bwana.
Sawa basi bwana.
Ah, haina shida bwana. Mimi nani vyombo?
Mpaka vyombo unaosha leo? Eh.
Ah, vyombo atosha mke wangu. Ndio kwa
Bana fresh basi.
Mume wangu naona ajiandaa ndo nataka kutoka.
Sasa unajua tena muda huu tunataka tuchomoke sasa hizi.
Lakini kabla hujatoka nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Maongezi gani hayo tena?
Mume wangu, ile swali la nichanganya. Mtoto tangu ameanza kuumwa sioni hali hata ikiridhisha kusema inabadilika, anapona wala nini. Mtoto anazidi kuumia hapo ndani. Sasa mimi jambo ninalotaka kuongea mimi na wewe, huyu mtoto kwa nini tusingempeleka hospitali? Kwa sababu mwenyekiti mwenyewe kaja jana kumtazama mtoto, hali yake hairidhishi, mpaka akasema kwa nini usimwambie mmewe mumchukue mtoto mumpeleke hospitali?
Mimi najua hizo sio akili zako, hizo akili za mumeo mwenyekiti. Sababu sio mwenyekiti wewe mna agenda gani? Siwaelewi. Kwa mwenyekiti toka kule kanifuata kule, kaanza kuongea usafi nini na nini na nini kule. Nimehama kaja huku ajifanya yeye dokta. Hivi naomba nikuulize swali. Hii simepa mseto kanywe. Aiwa, akaenda hospitali sana pewa mseto. Hii ni malaria mimi najua.
Mume wangu, usijifanye kila kitu unakijua, sawa eh? Maanake hata mwenyekiti ni haki yake kwanza kutizama nyumba zake, na sisi ni wananchi wake, lazima ajue hali zetu tunaendelea vipi. Kwa hiyo mwenyekiti kuja hapa isiwe tatizo ya kusema eti mwenyekiti sijui nini, mna agenda gani sijui nini. Mimi sina agenda yote na mwenyekiti wala sina chochote na yeye, pasipokuwa ushauri aliotoa ndio huo, tumpeleke mtoto hospitali, mtoto ataumia huko, atafia hapo ndani.
Kwa hiyo mwenyekiti kutembelea wewe ni halali, si ndio hivyo?
Ndio si mimi si nani mwananchi wake au?
Kwa hiyo nyumba zote kwani mjumbe haipo? Unajua wewe na mwenyekiti wako, simpendi mwenyekiti wako huyo. Simpendi unajua. Tena usije kaniharibia siku hapa.
Basi mume wangu yaishi, kwa sababu mimi kila ninachokiongea kwako wewe kibaya, basi yaishi.
Maana mgeni sio kiasi mwenyekiti, mwenyekiti, mwenyekiti nani? Na maana mimi mwenyewe naweza kuwa mwenyekiti pumbavu.
Lakini mwanaume huyo kila ninachozungumza mimi mke wake hataki hata kunisikiliza. Kwanza hayapi eti maneno yangu hata nafasi kidogo ya kusikiliza. Kwa nini haheshimu maneno yangu mimi? Kwani nimekosa nini? Au naongea na nini? Tatizo kuma haelewi, hasikii, haambiliki. Na mimi likitokea balaa hapo, mtoto huyu si tajua mwenyewe.
Mke wangu, kuna vijana hapa walikuja. Wale vijana wanataka barua ya utambulisho ili mradi iende kwa mwenyekiti. Umeona? Ile barua mimi nilichowaambia nikaambia bwana, sasa hivi mimi mke wangu hayupo. Ila akirudi nitawaambia waandikie kwa hiyo barua mtazikuta. Hata kama mimi sipo mkimkuta yeye atawapa.
Nilisahau, ni kweli walikuja.
Walikuja. Hata wewe umeona.
Walikuja, nitasema nilisahau kukwambia mume wangu.
Yaani wewe walivyokuja wamekwambia jamaa na mada nyingine tofauti na hiyo.
Ila labda kama itakuwa ni mpya kwako. Ila wamekuja kwamba na swala la kutaka kuinuliwa inuliwa. Unajua? Yaani ili nao wameshapata vitu vya kubuni, sio? Lakini wanahitaji mchango wenu pia.
Ndio. Ah, unamaanisha biashara.
Biashara. Yaani wana vijikundi vikundi vya wameshakuja. Lakini yaani kwa hilo mwenyewe nashukuru.
Sikiliza. Unajua sasa hivi sisi hatutaki masiara. Yaani hatutaki masiara kabisa. Hivyo jana nimetoka kupita mitaani na mwenyekiti kuangalia mifereji, mitaro, yaani kuangalia mazingira. Yaani sasa hivi tuko serious kwa hali ya juu hapa kazi safari hii. Tunahakikisha bega kwa bega mitaa yote inakuwa misafi. Yaani mitaa yote inakuwa misafi kabisa. Mimi nashangaa hata wewe hapa kwako hapo bwana. Vipi? Kwa mchana mpaka sasa hizi hata kufagia mama. Au ndio umechoka sana leo?
Sawa mume wangu.
Sasa toka tulivyokula mchana bwana hapa kwa mjumbe unajua hapa. Watu muda wote hapa wanakuja. We vipi bwana?
Sawa mume wangu.
Ah, weka mazingira sawa bwana hapa.
Shikamoo mjomba.
Marahaba za nyumbani.
Salama, za huko kutokako?
Nashukuru. Hapa nyumbani kweli.
Nguru kwa kwenu.
Kuja nyumbani kwetu. Asante, karibu basi.
Haya, vipi Lavu? Nilikuja jana, ananiambia amempa dawa za malaria hapo hamjampeleka hospitali mpaka leo.
Ni kweli kwa sababu mimi mjomba wangu namjua. Ikiwa malaria najua ni malaria. Ikiwa ugonjwa mwingine mimi najua malaria. Na ndio maana mimi nikaa mtaani nimetoka kule nimekuja huku kwa ajili ya hili. Sababu mjomba wangu nikalogwa. Tena lomloga namjua.
Mjomba, ungempeleka hospitali, angalau tumjue anasumbuliwa na kitu gani, lakini sio kumpa dawa za mitishamba mjomba.
Sana. Yaani unajua nini? Nyinyi vijana siku hizi ni yaani sio kosa lako, utandawazi umewapoteza. Yaani sasa kizazi cha digitali mnapotea. Mimi namjua na mimi ndo nimeanza kumjua, najua vitu vingi. Yule kalogwa. Haya masuala ya tiba niachie mimi. Mimi ndo najua kila kitu. Cha msingi wewe nenda kamuangalie pale kamkaze masuala ya tiba niachie mimi. Umesikia?
Haya basi mjomba, samahani kwa hilo.
Ah, bila samani. Haya, asante. Nikukute basi pale.
Sawa. Sawa. Mambo. Poa. Naendeleaje? Mimi hali yangu kwa kweli bado. Pole. Asante. Uko tayari kupeleka hospitali? Niko tayari sana, nitafanyaje? Mimi sina hela. Basi inuka tuende.
Zamu. Mgonjwa kwa.
Mimi mwenyewe ndo ninafika hapa sasa hivi, sijamkuta labda.
Masiala hayo.
Kweli?
Nimemwacha kalala hapa mgonjwa kwa nani?
Ndio sijamkuta, nikajua wewe umemchukua umetoka naye.
Ah. Nimekumbuka nimekutana na Rita, anasema anakuja huku na sijaelewa kwa nini.
Naleta mwenyewe huyu.
Shikamoo shangazi.
Mara Bakari.
Mwenzio yuko wapi?
Nimempeleka hospitali.
Umempeleka hospitali? Sasa wewe kama umempeleka hospitali huyo.
Nimemkuta na hali mbaya sana.
Lakini mume wangu.
Umempeleka wewe mwanangu hospitali. Lakini nini na wewe?
Hamna, nimempeleka kaambiwa na UTI pamoja na typhoid.
UTI na typhoid?
Ndiyo.
Lakini mume wangu nilikwambia ndo.
Hebu tulia basi. Cha msingi hapa hamna kugombana. Cha msingi twende tukamuone. Hospitali gani umempeleka?
Basi subiri twende, subiri
Yapo kati.
Twende tuondoke.
tuondoke.
Twende fanya haraka kuteni. Twende. Mjomba kioma kimekupiga.
Sana.
Pole sana mjomba.
Hata aibu huoni. Mjomba wangu kioma kimekupiga. Pole sana. Mwanzo wakati tunaongea umemweka mle ndani, tungemkosa huyo.
Mie
Angekosa huyo Lita, tungemkosa mtoto leo. Typhoid na UTI, na wewe dawa za mizizi. Wapi na wapi? Si afadhali amempeleka hospitali tumejua kwamba anasumbuliwa na kitu gani.
wewe leo
Leo ndio umekaa tu kalogwa, kalogwa, unajua maana ya kulogwa wewe?
Kia ngoja nikwambie, unajua vitu vingine sio kuongea. Mimi nakutizama, sio kuja barabarani hapa. Nitia na aibu.
Na hivi umembadikiza bibi watu kwamba mchawi. Hilo umenibeba baba.
Chawi.
Sisumbuki na wewe hata kidogo.
Shangazi, sio muda wa kulaumiana huu.
Acha tu nimwambie kazidi huyu mjomba wenu sana.
Twendeni nyumbani, twende kuyamaliza yote hayo.
Barabarani.
Anko, mimi sasa hivi nipo vizuri, najisikia vizuri kabisa, najisikia pata nguvu. Kwa hiyo tuende nyumbani tu nikapumzike.
La, nashukuru nashukuru mjomba bwana, nashukuru mjomba wangu. Nashukuru sana kwa hilo.
Tuache kugombana hapa, kila mtu atatusikia sisi tunagombana, tukamalize tu nyumbani.
Twendeni.
Ila lakini mke wangu, kweli sasa hivi zama zimebadilika.
Ndio uzigundue kabisa na kuzifanyia kazi.
Sasa basi twende mjomba, twende.
Shanchosha mimi.
Kila mtu asikie tunalumbana jamani.
Wewe tu kaa kimya, maana mjomba wako unamjua.
Sasa basi na wewe kaanza kuongea kama una lako.
Twendeni.
Jamani.
Choka.
Wanawake wao wana matatizo eh.
Kila siku mwanaume uongee.
Nchi. Oye. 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 Mimi kwa kweli napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwenu. Kwa nini naongea hivi? Na kila sababu ya kujidaia, sawa, na kujivunia, kwa sababu leo ilikuwa ni siku muhimu sana kwetu kwa ajili ya kurekebisha hali ya mazingira. Lakini hata hivi nasikitika kidogo, mwitikio umekuwa sio mzuri sana, lakini kutokana tu nafikiri na harakati za kikazi, wengine bado wapo majumbani kwao, lakini sisi tuliojitokeza hapa, mimi nafikiri itakuwa ndio mfano kwa wenzetu wengine. Kilichofanyika hapa kila mtu amekiona, na hata wengine ambao ni wapita njia, raia tu, mimi nafikiri kutokana na hii kitu tulichokifanya leo, na wenyewe pia wamekubali. Na vile vile napenda tu kumkaribisha mheshimiwa hapa, afisa mtendaji, aweze kuongea lolote. Karibu sana.
Asante. Nashukuru kwa kufanya usafi na kuungana pamoja na wananchi wangu kufanya usafi. Alafu kitu ambacho nataka nikiongelee ni kwamba kuna wananchi wengine hawapendi kufanya usafi kwenye mazingira yao. Kuna wengine wanafanya, kuna wengine hawafanyi. Na wale ambao hawafanyi usafi, utanipa dokumenti zao ili niwafuatilie mwenyewe, tuende kuwasiliana nao ofisini kwangu.
Hiyo haina shida kiongozi.
Alafu hizi taka wanaokuwa wanatupa watu ovyo ovyo, hizo taka inatakiwa tutafute migambo ambao watakuwa wanakamata au watu wanaotupa hizo taka. Na nyie wenyewe wananchi inatakiwa muwe watu wa kuwafuatilia hao watu, kwa sababu hizo taka zinazotupwa ovyo ovyo zinatuletea sisi mlipuko wa magonjwa.
Sawa sawa.
Ukitupa taka ovyo ovyo, moja, tunapata mbu, malaria, yale makopo makopo inatakiwa yakae sehemu yake. Mara mlipuko wa magonjwa vipindupindu, kwa ajili ya kutupa kote hizo taka ovyo. Hapo inatakiwa tuwe na sehemu maalum ya kuweka hizo taka. Nawapongeza sana kwa kufanya usafi. Mimi sina mengi ya kuongea zaidi ya hayo.
Mimi nashukuru sana kiongozi. Labda nirudi kwenu wananchi. Labda kuna mtu yoyote ambaye ana swali lolote la kumuuliza afisa mtendaji hapo?
Mimi hapa nina swali.
Muulize.
Afisa mtendaji, hapa mtaani kwetu tuna kero kubwa sana. Wananchi wanarundika takataka sehemu moja, lakini gari ya manispaa haifiki kabisa huku mtaani kwetu. Mpaka takataka zinafika hatua takataka zinaoza, zinanuka, inakuwa ni shida kwetu. Utatusaidia vipi swala hilo wewe kama mtendaji?
Tatizo ni miundombinu, na pia na nyinyi wenyewe wananchi ni waharibifu wa mazingira yenu. Kama pale mmejaza takataka sehemu ya barabara mpaka magari yanashindwa kupita pale, yanahama sehemu nyingine. Kwa hiyo pale zile taka zinatakiwa zisiwe pale, zipelekwe sehemu ambayo usafiri unaweza ukafika. Hata mimi pia hilo swala silipendi binafsi, inatakiwa lifuatilie kwa kuwa limefika kwangu mimi, na gari lilishatolewa kwa ajili ya kufanya usafi kwenye mitaa. Alafu vile vile hizo taka inatakiwa mzikusanye kwenye makundi, mziweke sehemu ambako gari linaweza likapita na kuzibeba zile taka.
Asante sana kiongozi. Mimi nafikiri mmemsikia vizuri afisa mtendaji na kila mtu hapa ameridhika na majibu yake. Ndiyo jamani? Sasa nachukua fursa hii tena kumkaribisha mheshimiwa hapa. Huyu mheshimiwa ni kutoka katika shirika la kibinafsi linalohusika na masuala haya ya usafi. Kwa hiyo na yeye pia namkaribisha hapa atoe ya kwake. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana, asante sana. Wananchi oye!
Oe!
Wananchi oye!
Oe!
Asante, kama alivyosema ndugu mwenyekiti hapa, Ni mwakilishi kutoka taasisi ya Bako ambayo inajihusisha na masuala ya kijamii kama vile kufanya usafi katika mitaa, kuzuia mimba za utotoni na ndoa za utotoni na shughuli nyingine zote za kijamii. Nimeteuliwa kuja kuwakilisha kwa sababu taasisi leo ilikuwa na shughuli nyingine ya kijamii huko vijijini kuhusiana na kuelimisha mabinti zetu na mambo ambayo yanawakabili, changamoto mbalimbali. Lakini mimi niseme nimefurahi sana na usafi. Jamani, wanasema mtu ni afya, mtaji wa binadamu ni afya. Ukiwa una afya njema huwezi kufikiria kufanya nini maendeleo. Lakini pia mwenyekiti, mimi nimesikitishwa na mtaa wako, inaonyesha vijana wa mtaa ni wavivu au hawana ushirikiano na uongozi uliopo sasa hivi. Ila hilo sitaki kujua ni kwa sababu gani, lakini kitu ambacho mimi kama mwanataasisi nimegundua kwamba huu mtaa inahitajika elimu ya kutosha, inahitaji tujitoe vile inavyotakiwa ili kuweza kuwafikia vijana. Kwa mara nyingine tunapofika kufanya usafi kama hivi, watu wawe wengi ya.
Kwa wingi.
Lakini kingine pia nimefurahishwa na moyo tuliojitolea. Mimi kwa upande wangu nimefurahi, niseme tu kwamba nawashukuru. Nitarudi na cha kuhadisia ofisini kwa jinsi gani watu mnajitoa kwa hali na mali kusafisha mazingira ambayo yamewazunguka. Asante sana.
Dada naye hapo na malalamiko gani?
Yaani kusema ukweli nimewaelewa. Mwenyekiti, afisa mtendaji, mnayozungumza ni kweli kuhusu mazingira. Mimi niliumwa na chanzo cha kuumwa.
Pole sana.
Pole sana.
Asanteni, nashukuru. Lakini tatizo, mjomba wangu mimi alikuwa ni mbishi, alikuwa mbishi sana. Alilalamika kwamba mimi nimelogwa. Kila mtu atakaye kuja kumwambia kwamba anipeleke hospitali alikataa. Mwisho akaenda kuninunulia panado na miseto na kudai kwamba ni nini nimeze bila kunipeleka hospitali na kunicheki kwamba na tatizo gani. Na kukosa rafiki yangu mimi ningekuwa nishakufa kwa sababu niliteseka sana. Na mjomba wangu kwa waganga kienyeji alienda. Nilitumia sana dawa za mitishamba. Kukosa rafiki yangu Lita, mimi ningekuwa nimekufa. Lita yeye ndo alinichukua na kunipeleka hospitali. Hospitalini nimefika na kunipima tatizo, akajua kwamba naumwa UTI, typhoid na malaria. Kwa hiyo wenzangu, naombeni yani muwe makini kwa ajili ya mazingira. Usafi ni muhimu, sio peke yake ni mtaani, hata nyumbani pia. Tuweke mazingira safi, tuhifadhi vyombo vyetu sehemu nzuri vikiwa hata vichafu. Tusiwe tunaweka ovyo ovyo vyombo, matakataka. Tutafute sehemu ambapo pa kuweka matakataka.
Kwa Basi vizuri, mimi nafikiri ni jambo la kumshukuru mheshimiwa hapa afisa mtendaji kwa pamoja, na kuanzia sasa hivi kila mtu aende akaendelee na shughuli zake za kijamii. Asanteni sana.
Asante. Haya.
Mke wangu. Kweli kwa elimu nilipata leo imeingia kichwani, akilini kidogo imeamka. Na watu wahenga wanasemaje, asiyokubali kushindwa sio mshindani. Ndio mimi leo mimi nimekuwa yani nimeshindwa vizuri. Yaani nimekuwa burudani kabisa.
Kwa pata elimu.
Yaani sio yani elimu na maarifa. Kwa sababu gani nikajifikiria kumbe mjomba wangu amekufa kwa ajili ya kula kula vitu vichafu.
Umeona?
Unaona? Na baada ya kuongea yule kiongozi kutoka Bafu alisema mtu ni afya. Nikakumbuka kule tulikotoka kule. Nyumba ilikuwa chafu, ilikuwa chafu kula kila kona. Kumbe ubishi wangu ulikuwa unampoteza mtoto.
Kwanza mimi nashukuru kwa kupata elimu kama hiyo. Umeona? Yaani tatizo lako ulikuwa ubishi tu ndio umeutanguliza mbele. Umeona?
Elimu ilikuwa sina.
Mwanamke mimi nikiongea unaniona huyu anaongea upumbavu gani? Yaani la kwako wewe ndio unaniona liko sahihi, kumbe ulikuwa unapotea. Mwisho wa siku ungepoteza na mtoto. Sasa la msingi uko wapi? Hiyo serikali na taasisi ya watu binafsi ndio ninaitaka mimi iwe napitia kila nyumba ya elimu. Yaani wamekupa elimu wewe, sasa hivi naona umebadilika. Ndio utaishi kwa amani ndani ya nyumba.
Yaani kitu ambacho kilichoniuma baada ya mtoto kuanza kuhadisi, mimi niliumwa, mjomba alikuwa mbishi, nikaenda kwa waganga mjomba, nini basi pale nilikuwa mdogo, mara toka kutoka ngama ngi.
Nimekushuka baba.
Kasema hapa si nilia, sasa mtu mzima akilia aibu. Nikanyamaza, limenishuka. Na kitu kingine watu wanasemaje? Ilikuwa tunasema zama zimebadilika, sio kila homa ni malaria, lakini vitu vyote vimebadilika sasa hivi.
Ukawa mdogo pale.
Nilikuwa aibu.
Bwana. Sasa cha msingi, mimi kwanza nashukuru Mungu kwa kubadilika wewe. Cha pili pia nashukuru Mungu mtoto kupona.
Mimi nikitoka hapa naenda kwa bafu. Naenda kujiunga mimi niwe balozi wao, natoa nyumba hadi nyumba kutoa elimu hii ya malaria. Nishaelimika. Hapo mimi sasa hivi nishakuwa mjumbe. Sasa hivi nikienda nikaenda kwa bwana Bafu na vijana hawa, mimi niwe balozi na mimi nitaenda nyumba hadi nyumba kutoa elimu. Kwa sababu sasa nimeelimika. Nilikuwa namkosa mtoto.
Wewe, hey! Kwa kweli unajielewa.
Ndio maana wanasemaje, zama zimebadilika, sio kila homa ni malaria.
Kiukweli unajielewa.
Sio kama malaria tu, kila kitu kimebadilika.
Wewe acha tu yaani mimi natamani hata nikawaite sasa hivi waendelee.
Sasa unaenda kupika?
Ngoja nikapike. Naenda kuandaa tena humo.
Subiri kwanza. Wamesemaje kule? Kabla ya kula mboga zisafishwe na kila
Hao maki anda kukatakata zile mboga nipike.
usafi.
Ndio navaa tena.
Au usivae gloves, usafi usafishe vyombo visafi.
Bwana Diki,
Naam, naam mwenyekiti.
nafikiri hii ndio changamoto ya mtaa wetu. Nachoshukuru swala la kumleta afisa mtendaji katika mtaa wetu limesaidia pia, kwa sababu nikiwa kama mwenyekiti nilikuwa nalifikisha hili swala kule, lakini kidogo ukawa na uzito. Lakini baada ya yeye afisa mtendaji kuja na kushiriki pamoja na sisi katika swala la usafi na malalamiko yale ambayo pale wananchi waliyatoa kuhusu swala la usafiri, ndio kama hivi hatimaye ameweza kuagizisha gari na gari leo imekuja.
Yeah.
Sawa. Lakini ninachosikitika, mwitikio umekuwa mdogo sana. Mwitikio umekuwa mdogo sana. Kwa sababu gani? Unataka kuniambia kweli Bwana Dickson, kwa mtaa wetu wote jinsi ulivyo, ndio taka ni hizi tu peke yake
Ah, sio kweli.
eh?
Sio kweli. Yaani uchafu huo tu.
Kwa hiyo hapa inanipa picha kutakuwa na mchezo mchafu unafanyika.
Lakini huenda labda kuna kitu kimoja. Unajua inawezekana kwamba wananchi wengine hela za kulipia taka hawana. Kwa hiyo ndio maana taka unakuta ziko chache. Lakini kama light ingekuwa mtaa wote huu wanalipia hela za taka, taka zingejazana kwa mimi ninavyofikiri.
Hii naweza nikakubaliana pia na hilo, kwa sababu hata mwenyewe nantia wasiwasi kwa mtaa huu ulivyo na kuona taka hizi hapa, ndio niambie kwamba imeisha.
Ah, sio kweli.
Hii inanipa picha kwamba inaonekana wananchi wengi hapa bado wanaendelea kutupa taka katika mitaro ya maji machafu.
Hawalipii. Yes.
Hiyo tusifichane.
Safi.
Hiyo kweli sasa hapo napata picha. Lakini sasa nataka nihakikishe mjumbe, sasa hivi mtaa kwa mtaa, na ikija kubainika mtu ametupa taka katika mifereji yetu ya maji, hatua kali za kisheria.
Yeah. Mimi uongozi nikwambia. Pisha pisha dada.
Ndio maana inabaki au tunatupa huko.
Yaani uongozi ni kazi. Mimi siku ile nilikwambia, nilikuwa naongea na shemeji yako kwamba uongozi kweli ni kazi. Sasa
Sasa hapa cha msingi ni kuendelea kuwahamasisha.
hata mimi hilo nakuunga mkono kwa hilo.
Kwa sababu tumejitahidi sana kutokana na kuona uchakavu wa barabara, basi tumeona sasa haya ili
Watu hamna.
bado tena, lakini tusichoke, ndo uongozi ulivyo.